Ambayo umekuwepo nayo uwe nayo forever. Yaani namna ya kumaintain ile uwepo, uwezo, yani ile nguvu ya kimungu, ule utukufu. Ndivyo ndo swali langu lilipo. Namna ya kumaintain kuendelea kuwa na nguvu ya Mungu pale unapokuwepo umeipata. Sababu unaweza kukuta mtu na nguvu ya Mungu kama ulivyoanza mwanzoni, labda wiki hii una nguvu ya Mungu, wiki inayofuata mwenyewe unajishuhudia kwamba huna nguvu yoyote. Hiyo unakuwa nayo hauna, unakuwa nayo hauna. Swali langu likuwepo sasa, namna gani ya kuweza kubalance kwamba nikishaipata hii nguvu isitoke tena, nitumie mbinu gani ili ni balance hiyo nguvu ya Mungu ili endelee kukaa katika utukufu wa Mungu.
Wana maombi wakati fulani nilisoma nao nikasema kuna maombi yanaitwa maombi ya Waefeso. Maombi ya Waefeso. Kwa hivyo andika Waefeso 1:15-21. Hayo ni maombi. Kwa hivyo Mwalimu Sensitive, wewe unaomba hayo maombi. Ni maombi ya Waefeso. Yana mambo kama sita hivi. Mwezi huu ni mwezi ambao kama kanisa tunayo maombi ya kufunga kwa siku 30. Kwa hivi ni vizuri tuangalie kwa nini tunatakiwa kuomba, na si kuomba tu, lakini kuomba kwa muda mrefu. Kwa hivi naomba niseme na wewe siku hii ya leo sababu 12 kwa nini tuombe kwa muda mrefu. Sababu 12 kwa nini tuombe kwa muda mrefu. Sababu ya kwanza ni kupata nguvu ya kutenda maajabu. Kupata nguvu ya kutenda maajabu. Na tunaposema maajabu ni mambo yale ambayo kwa akili za mwanadamu ni mambo hayawezekani. Maajabu ni miujiza, ni ishara, ni vitu vinavyoacha alama katika maisha ya mtu. Kitu kinatendeka na watu wanashangaa. Kwa hivyo unapoomba kwa muda mrefu, Bwana anakujaza nguvu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Naona shemasi angependa niandike. Na sidhani kama tuna peni za kuandika leo. Ukipata itakuwa vema, lakini bila shaka nisipoandika pia utaweza kunisikia nikienda taratibu. Kwa hivyo ukipata peni nitaandika. Haleluya. Umefika Waefeso 3:20-21. Ndiyo, karibu.
Nitasoma katika jina la Bwana. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amen. Kama ambavyo unaona kuzimu inatumia watu, na ndivyo Mungu anahitaji watu kutenda kazi yake. Biblia inasema anatenda maajabu kwa kadri ya nguvu, kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yako, kwa kipimo, kwa kiwango, kwa kiasi cha nguvu ulio nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya njia ya wewe kuwa na nguvu ya kiroho ni maombi.
Kwa hivi maombi ya muda mrefu hukupa nguvu. Weka nguvu ndani yako ya wewe kuweza kuwa chombo cha Bwana katika kutenda maajabu. Tusome pia Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 umefika. Tunaongelea nguvu ya kutenda maajabu ama nguvu ya kutenda miujiza. Naomba niisome mimi hii kwa haraka. Marko sura ya 5, nasoma mstari wa 35. Naanzia mstari wa 35. Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni nguvu inayotenda maajabu, na Biblia inasema mle ndani ni Petro, Yakobo na Yohana waliruhusiwa. Na tafsiri ya hawa watatu wanne kuruhusiwa ni kwamba Yesu hali akiwapima anaona nguvu walionayo, anaona imani ndani yao. Ndio maana alipata nafasi ya kuwa pamoja na Yesu akitenda ishara na akifanya maajabu. Biblia inasema wapo waliocheka na kwamba hili jambo haliwezekani. Amen. Alionyesha mamlaka yake, lakini mbele ya wanafunzi wake. Hatuwezi kufanya mambo makuu, mambo ya ajabu pasipokuwa na maombi ya muda mrefu mrefu. Kuishinda dhambi. Sababu ya pili ni kupata nguvu ya kushinda dhambi. Sababu ya pili ni kupata nguvu ya kushinda dhambi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Kupata nguvu ya kutosha ya kuishinda dhambi. Najua maombi ya muda mrefu, tena maombi ya kufunga, yanautiisha mwili, yanautiisha mwili. Mtu ambaye anafunga mara kwa mara, kwake hakuna tamaa za mwili, kufikiri kwake hakufikiri yaliyo mabaya, mwili wake hauvutwi na tamaa. Biblia inaposema tuufishe mwili, njia moja ya kuufisha mwili, ya kuua mwili, Ni maombi na maombi ya kufunga muda mrefu. Haleluya. Huwezi kupata nguvu ya kuishinda dhambi kwa kusoma tu neno la Mungu. Na Yesu alionyesha, sababu yeye ni Mungu, yeye ndiye neno. Kwa hivyo aliishi maisha haya. Imefika Petro wa kwanza 2:22. Naomba tusome mstari huo, alafu tutasoma Marko 1:35 na tutasoma Luka 6:12-13.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22.
Ndiyo.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Amina. Tunayo microphone nyingine, ziko mbili. Soma Marko 1:35 na katibu asome Luka 6:12-13. Biblia inasema Yesu hakutenda dhambi. Na sio tu hakutenda dhambi, hakuijua dhambi. Ni kwa sababu aliishi maisha ya maombi. Yesu aliomba asubuhi alfajiri, aliomba mchana, aliomba jioni, aliomba usiku wa manane. Alikuwa na zamu. Inasema katika Mathayo sura ya 14, zamu ya 4 ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyekuwa Mungu alihitaji kuishinda dhambi. Maana kama asingeshinda dhambi, hata kama angekufa juu ya msalaba, asinge mkomboa mwanadamu. Huwezi kuwa na mamlaka ya kusamehe dhambi wakati wewe mwenyewe umetenda dhambi. Huwezi kuwa na nguvu ya kuwapa wengine nguvu ya kutokutenda dhambi ikiwa wewe umetenda dhambi. Maombi yalimwezesha Yesu kuishi maisha duniani bila kutenda dhambi. Biblia inasema hivyo, Korani inasema hivyo, vitabu vyote wanakiri hivyo. Marko 1:35. Angalia maisha ya Yesu.
Marko 1 mstari wa 30.
Na 5.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali palipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu.
Amina. Alfajiri na mapema, akiwa katikati ya watu, anatoka anaenda sehemu pasipokuwa na watu. Na hata wanafunzi wake walipomfuata akawaambia tuhame. Kwa hivyo alikuwa na zamu, hiyo ilikuwa ni zamu ya asubuhi. Lakini Biblia inafundisha ya kwamba alikuwa anatafuta mahala patulivu. Alikuwa anatafuta mahala ambapo hapana makelele. Kwa sababu unapokuwa katika maombi unahitaji kuongea na Mungu, na hauhitaji kitu kingine chochote kikutoe katika ule ufahamu, kikutoe katika ile hali ya akili yako kumfikiria Mungu peke yake, kwa sababu yeye ni mkuu sana. Na unapokuwa unaongea naye kwa njia ya maombi, yapasa useme na yeye tu. Kwa hivyo simu utazima, utakuwa mahala patulivu, hata kama ni dakika 30, lakini hizo ni dakika 30 ambazo hakuna mtu mwingine ataingilia kati. Amina. Luka 6:12-13.
Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Biblia inasema,
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume.
amina, alikwenda mlimani na akaomba usiku kucha. Tunamwongelea Yesu Kristo ambaye yeye ni Mungu.
Yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliweza kuishinda dhambi. Ndio maana aliweza kutimiza kusudi la yeye kuwa Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu. Mwanadamu hakuweza kuishinda dhambi. Yesu alikuja kuishinda dhambi, na aliishinda dhambi kwa kuomba. Mara nyingi huwa ninawaambia watu ya kwamba shetani anaiogopa damu ya Yesu kuliko jina la Yesu. Na utajiuliza kwa nini katika Wafilipi 2:9 Biblia inasema jina la Yesu ni kuu, na kwa jina la Yesu kila goti pigwa la vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vitu vya chini nchi. Ndilo jina tulilopewa. Lakini hakika nakwambia shetani anaiogopa damu ya Yesu kuliko jina la Yesu. Hata kama hatataka kusikia unataja jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ndiyo imelipa jina la Yesu uhalali. Bila damu yake jina Yesu halina nguvu. Maana yake ni kwamba Yesu aliyezaliwa na Bikira Mariamu kama ilivyotabiriwa na manabii, kama angeishi akatenda dhambi, lile jina lisingekuwa tena na nguvu yoyote. Kufa kwa Yesu, alikufa na alifufuka kwa sababu hakutenda dhambi. Alifufuka kwa sababu damu yake haikuwa na hatia, haikuwa na waa. Yaani kufufuka kwa Yesu ni kwa sababu hakutenda dhambi. Kwa hivyo shetani alishindwa kwa sababu Yesu hakutenda dhambi, kwa sababu damu yake haikuhesabiwa makosa. Na ndio maana Biblia inasema baada ya kufufuka ndipo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Haleluya. Kwa hivi sahau, kama unataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu, maisha ya utauwa, jifunze kuomba kwa muda mrefu, jifunze kufunga na kuomba. Kwa hivi hata kama ungesoma shule, ukasoma theology, ukamaliza theology yote, ukawa hata na degree ya philosophy, ya theology, haitakusaidia kitu kama huishi maisha ya maombi na kufunga. Utakuwa na maelezo mengi na utakuwa mwalimu mzuri wa nadharia, lakini hutaweza kuweka ishara, hutaweza kuweka alama, hutaweza kumshinda shetani, maana hutaweza kuishinda dhambi. Na usipoweza kuishinda dhambi, shetani, Biblia inasema katika Ufunuo 12:13, yeye ni mshtaki wetu. Kwa hivyo chochote unachokifanya yeye anakwenda tu, ni kama ana hati ya mashtaka mbele za Bwana kila wakati, ya kwamba hastahili hata kulitaja jina lako, hastahili hata kukuomba, hastahili hata kufanya hiki. Hakuna kitakacho tokea. Na Mungu wetu ni Mungu wa haki. Sio kwamba atamsikiliza shetani, hapana, atatenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza kusoma ile Marko 5. Yesu alikuwa anasema inuka. Haombi kwa masaa mawili kama tunavyoomba. Anasema nini? Inuka. Inaonyesha mamlaka na nguvu aliyokuwa nayo. Unaweza leo ukawa safi, kesho sio safi, wiki ijayo sio safi.
Jana ulikuwa na nguvu, wiki iliyopita ulikuwa na nguvu, mwaka uliopita ulikuwa na nguvu, mwaka huu hakuna. Kwa hivyo utaendelea kuomba kwa maombi yale yale, lakini kwa sababu kuna mashtaka mbele za Bwana, hakuna kinachotokea. Umeshindwa kuishinda dhambi. Haleluya. Lakini sababu ya tatu, kwa nini tuwe na maombi ya muda mrefu na maombi ya kufunga? Sababu ya tatu ni kuzishinda roho za giza. Na tunaposema roho za giza ni roho za shetani. Na mashetani ni mizimu, roho za wafu, mapepo, majini kwa aina yake. Haleluya. Tunaposema roho za giza tuna maana ni roho za shetani, na tuna maana ya mapepo, majini, mizimu na roho za wafu. Mapepo ni shetani ambaye haonekani. Jini ni shetani ambaye anaweza akaonekana na asionekane. Kwa hivyo jini unaweza kumuona wakati fulani, huwezi kuliona pepo kwa macho. Lakini zipo roho za wafu. Roho za wafu ni watu waliokufa katika dhambi, wote wanaokufa katika dhambi. Kama ndugu yako alikufa katika dhambi, baba yako, mama yako, mtoto wako, shangazi yako, jirani yako unayemfahamu, kama alikufa katika dhambi, yuko kuzimu. Na wote wanaokwenda kuzimu ni miliki ya shetani, na shetani anawatumia. Shetani anafanyaje? Anawatumia. Hizo zinaitwa roho za wafu. Kwa hivyo anaweza akamtuma shangazi yako aliyokufa miaka 5 iliyopita, lakini alikufa katika dhambi, aje mtaani kwako, aje kwenye biashara yako, aje nyumbani kwako. Hizo zinaitwa roho za wafu. Maombi ya muda mrefu, maombi ya kufunga yanakupa nguvu ya kushinda roho za giza, roho za shetani. Danieli sura ya 10. Naomba tusome mstari wa kwanza hata wa 4, na pia tusome mstari wa 11 na wa 13. Danieli 10. Nataka nitoe mfano ya kwamba kama vile Waefeso inavyosema, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa najua hiyo tunaifahamu kwa kuikalili kabisa. Nataka nitoe mfano wa Danieli. Umefika Danieli 10, soma mstari wa kwanza hata wa 4 kwa haraka, na Luka soma mstari wa 11 hadi wa 13.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema,
Danieli 10 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akalielewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu.
amina. Waweza kuishia hapo, afu utasoma mstari wa 11 mpaka wa 13. Tunaona huyu ni Danieli na ana maombi ya muda mrefu. Siku ngapi? 21. Na Biblia inasema hakula chakula ama vinywaji vitamu Maana yake kwa siku 21 kuna wakati alikuwa akinywa maji ya kawaida. Amina. Kwa siku 21 hali chakula ama vinywaji vitamu, labda chai. Maana ukishanywa chai umeweka sukari, sukari ina glucose. Kama ni juice nayo ina sukari, ina vitu fulani ambavyo vinakupa energy, vinakupa nguvu katika mwili. Kwa hivi hakunywa hivyo siku 21. Imagine, fikiria ya kwamba unaishi kwa maji kwa siku 21. Wangapi wanaweza? Maji tu. Unaweza? Basi tukimaliza haya tunaenda 21 za maji tu. Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 11, 12 na 13.
Anasema hivi, neno la Mungu linasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Ndiyo.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamuacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Haleluya.
Amen.
Tunajifunza sababu 12 kwa nini tuombe na kufunga kwa muda mrefu. Amina. Na sababu ya kwanza tulisema kupata nguvu ya kutenda nini? Kutenda maajabu. Na sababu ya pili tukasema kuishinda dhambi. Na kisha tunasema roho za giza. Naomba unisikilize vizuri. Danieli aliomba kwa siku 21. Katika mstari wa 11 Mungu anamtumia malaika. Huyo malaika anasema maombi yako yalisikiwa. Umesoma vizuri pale? Ama yalijibiwa siku ya, maana yake ni kwamba ile siku tu ya kwanza roho za giza, falme, mamlaka za kuzimu nazo zilisimama kupingana na nani? Na Danieli. Kwa hivyo kama angeomba siku moja asingepata majibu. Ni kweli Mungu alisikia na Mungu alijibu, lakini zipo falme zilipinga, zipo roho zilitumwa kupinga jibu la Danieli asilipokee. Kwa hivyo